Lakini si ndio hao Wakristo
Tofauti.
tofauti?
Wenyewe wanajiita Wakristo, sisi tunajiita Wakristo. Kwa hiyo kuna utofauti.
Ah, kwa wao wanajiita vingine, si ndio?
Alafu wenyewe wana ibada tofauti na sisi.
Ah, kwa hiyo sasa sio Mkristo.
Mimi ni Mkristo, sio Mkristo.
Mm. Mm?
Yaani kuna Mkristo na Mkristo. Kwa hiyo mimi ni Mkristo, sio Mkristo.
Hebu nisaidie hapa kunielimisha.
Yaani sisi kitabu chetu kinasema Yesu Kristo, lakini chako kinasema Yesu Kristo.
Aha.
Kuna tu na tu, kwa hiyo kuna utofauti.
Ah, kuna herufi inaonyesha hawa wengine na hawa wengine. Mhm. Haya bwana. Kwa hiyo Msabato, mimi nafanya kazi, tunafanya naye kazi Ifakara. Ikifika Ijumaa saa 12 ananiambia bwana, mpaka saa 12 jioni Jumamosi nafanya kazi.
Wanafanya.
Na kuna rafiki yangu mmoja Ulaya ananiambia bwana, leo itaingia Sabato, kwa hiyo sifanyi kazi. Unaweza ukanielimisha
Kwa nini? Kwa nini hawafanyi kazi?
kwa nini nataka kufanya kazi Jumamosi?
Kwa sababu
Mm.
Biblia imeandikwa fanya kazi kwa siku sita, alafu siku ya saba upumzike.
Mm. Na kama ukupata siku zote sita?
Yaani hailazimishi kuwa labda ufanye kazi upate, yaani ufanye kazi, si ulime ufanyeje, yaani kazi zote zifanye kwa siku sita.
Mm.
Yaani inamaanisha Mungu aliumba dunia siku sita, alafu siku ya saba akastarehe.
Mm. Mm.
Ina maana akawa amemaliza uumbaji wake, akapumzika siku ya saba na akaibariki.
Mm. Mm-hmm. Okay. Ndio nasema sasa, siku sita umefanya kazi kufanikiwa, siku ya saba vipi? Siku na ile neno ya kubarikiwa sasa ndio utafute mtu akubariki siku ya saba ndio ufanye kazi ili upate hiyo baraka.
Kufanikiwa.
Huenda siku zote sita hizi wewe hukupata unachokitafuta. Vipi hilo?
Yaani sio kuwa labda hizo siku sita unatafuta riziki. Yaani sawa, kwani unaweza kulima kwa siku sita ukaivisha?
Ah, haiwezekani.
Sasa yaani hizo siku sita inamaanisha kazi zako zote unazozifanya kwenye majukumu yako yote ya nyumbani uzifanye ndani ya siku sita.
Mm. Mm.
Alafu siku ya Sabato, yaani siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mm.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, yaani familia yako yote inayokuzunguka wewe, yaani hata yule ng'ombe wako, yaani hata yule punda wako asifanye kazi siku hiyo, hata mfanyakazi wako apumzike, maana ni siku ya saba.
Mm. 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 Kwa sababu Mungu alipumzika. Sasa wewe na Mungu si vitu viwili tofauti.
Na ndio maana akasema siku sita fanyeni kazi zenu zote, siku ya saba mpumzike.
Ah. He, kazi kweli kweli. Kwa siku ya saba watu tusifanye kazi, watu wapumzike.
Yaani kama wewe dini yako upumzikaji siku ya saba
Na changamoto.
ya nini? Kwani nyie mnalimaga na siku yenu ya kusali?
Kusali sisi tunasali kila siku mara tano.
Sasa
Sasa mara tano si unataka ushasali ukafanya shughuli zako. Sasa usifanye kazi siku nzima.
kuna siku yenyewe iliyobarikiwa.
Hilo sidhani kama Waislamu wana siku iliyobarikiwa. Siku zote ni siku nzuri kwao. Ni utaratibu wa mtu mmoja mmoja akajiwekea. Kama mimi kuanzia asubuhi sipendi kufanya kazi mpaka saa 8, kwa sababu ukiamka asubuhi ile Ijumaa unatafakari wagonjwa. Kama hivi wewe hapa leo tumesema uje, ina maana Ijumaa nitatafakari kwa nini huyu kala dozi mbili, Hakupona, anafanya nini, kwa sababu gani, anatumia dawa kwa muda. Natafakari mpaka saa 4. Haya, naambia Mungu naomba nguvu yako, basi naendelea na shughuli nyingine. Nategemea, unajua kwenu hamna mitume wa kike. Lakini nimeona mtu mmoja jana anasema yeye mwanamke ni mtume, nikaona Mungu wangu. Na upande wa Sabato mwanamke kwa mtume hayupo.
Mtume mtume,
Au nabii labda mtume inaweza ikawa neno zito zaidi.
yaani sisi Sabato tuna nabii, yaani manabii tuna wale wa zamani, wale wakina Musa, wakina Elia, wakina Yakobo, wale manabii wa zamani zamani,
Ah, ndo hao. Hawa sasa hivi ambao wanaweza katoka.
walisha. Sisi hawa wa sasa hivi hatuwaamini kuwa ni manabii kwa sababu Biblia yenyewe imesema siku za mwisho kutatokea na manabii wa uongo.
Kwa nini sasa? Kwa maana sasa hivi tuko mwishoni mwishoni hapa.
Sasa hivi tunaelekea elekea,
Haijulikani mwisho utakuwa lini sasa, au kuna
lakini mwenyewe alisema siku za mwisho dalili zitafanyaje? Zitaonekana. Dalili ndo hizi zitaonekana
za mtu kujiita nabii.
za mtu kujiita nabii, mtu anaponesha kimiujiza, mtu amekufa anaenda anamponesha, anamgusa tu na kitambaa cheupe anapona. Mimi hata siamini.
Uamini na mtu kashapona. Kwa nini sasa? Kuna uchunguzi wote ulifanya au ni hilo neno linatosha tu la kusema bwana wewe hakuna manabii watakayekuja?
Yaani alinitaka yaani nabii namwamini tu Yesu aliyemfufua Lazaro basi. Au
Unapata muda wa kusoma kabisa kitabu vizuri au unawapinga manabii kwa sababu ya chuki zako tu?
siku zangu hapana, ninasoma Biblia na pili nachofundishwa na
Kwani na manabii si wanasoma Biblia?
ndio maana akasema siku za mwisho kutakuwepo na manabii wa uongo watakaolitumia jina langu, watafanya biashara yao kupitia jina langu,
Kwa inamaanisha wote hao wanafanya business.
wataponesha watu kupitia jina lao. Sasa ndo haya tuliyoyaona.
Kwa hiyo mtu akiniambia mimi nabii nisimkubali kwa mujibu wa Usabato, si ndio?
Lakini unaweza ukanikubali wewe, lakini mimi
Wewe huwezi kumkubali.
hata kwa mfano kule kwetu kuna nabii fulani yupo hapa anaitwa Nabii Nyakia, ni wa kule kwetu, ni kijiji hiki, kuna ukoo naye, babake ni kipofu haoni, alafu yeye ni nabii, kwa nini asimponeshe babake?
Kimoja. Huenda hajaamini.
Pili, na babake ni Muislamu, mama yake yupo ni mgonjwa, mama wa watu, yaani tu anavyotembea anatembea tu na madaso kama mtoto, kwa nini asimponeshe?
Hajaamini.
Hapana, hiyo haipo. Yaani
Hiyo haipo vipi sasa?
kwenye ukoo wake kuna babu kamaliza kufa, yaani alikuwa anaishi kwa kutundukiwa dilipu za maji, babake mkubwa, kwa nini asimuombee akapona? Hapana, mimi siamini.
Lakini watu si wanamwamini wengine.
Ndio hao sasa wana vitambaa vyao, wana wafuasi wao. Wewe ushaona wapi maji ya upako? Yametokea wapi? Yametengenezwa na nani hayo maji?
Si ameombea?
Wanaenda kuchota hapo baharini, wanaenda kutuletea maji ya upako.
Wewe mkuruguru. Sasa okay, tumia dawa vizuri. Nashukuru kwa kunihubiri. Tumia dawa vizuri, tunakwenda vizuri sana, lakini tumechelewa kupona. Sema leo ni siku ambayo nimechoka. Ningetumia fursa nzuri kukuhoji vizuri. Hakuna sababu labda Mungu awe hataki, lakini hakuna sababu mpaka sasa hivi hatujamaliza huu mstari. Kwa hiyo lazima nikuulize. Mimi nafikiri kuanzia Jumanne kwenda mbele tukiwa wazima nitakuwa na nafasi. Nataka nikuulize maswali Kwa nini tumefikia hapa? Dawa unatumiaje? Kiwango gani unatumia? Wakati gani unatumia? Kwa hiyo mimi nitakuhitaji tena Mungu akipenda Jumatatu. Mwambie kaka yako Bwana Msigwa ananihitaji Jumatatu. Leo ningekuwa sijachoka, tungepata nafasi ya kuhoji kama dakika 30, 40 au 50. Lakini Jumatatu.
Kwa hiyo Jumatatu nije saa ngapi? Jumatatu nije saa ngapi?
Jumanne